Na kitu kingine nisahau yani kitu naongea hata jana nimeongea hiki kitu lakini naendelea kuongea. Naomba kwa niaba ya kuna baadhi ya mashabiki, sio mimi. Mimi mzee ni Simba. Hata ishuke daraja, umeona? Pete hii. Pete hii umeiona hii? Umeona hii nini? Umeona hii simu hii? Umeona mpaka keyboard. Mimi ni Simba. Siombei ishuke daraja, lakini hata ikiwa imeshuka daraja, sababu nimeanza kuipenda kabla hata sijijui. Naomba kitu kimoja, naombea msamaha mashabiki wanaomkosea mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Mohamed Gulam Dewji, naomba wasamehe sana. Kuna baadhi ya mashabiki sijui wanaingia kwenye grupu za watu wengine huku, sijui ni miemko, sijui siwaelewi, wamevamia mpira, sijui wanabeti maskini. Mo wasamehe, kwa sababu nakuta kuna muda matokeo yakija mazuri hivi hutawasikia wakiomba radhi wala kumsifu, ila timu ikifanya tu tofauti utasikia oh, Mo bahili sijui nini, anaangalia biashara zake sijui nini, mwisho wa siku wanamkwaza. Mimi kuna kipindi mara nyingi Mo akiposti vitu huwa naingia mpaka DP, lakini naamini kwa sababu mimi sina hata followers yafiki hata 2000. Kusoma DP yangu mimi ni ngumu, lakini kwa hapa nimepata nafasi. Mo Dewji wasamehe baadhi ya wanasimba, watabadilika, huenda hawajui nini wanafanya. Tubebe na Simba yetu. Umetufikisha makundi tena, ulikuwepo uwanjani juzi, endelea kuwepo, tushike, kwa sababu sisi hatutaki kurudi kwenye mabakuli. Kuna watu hawana nia nzuri na Simba, wanataka turudi kwenye mabakuli, wapige washibishe matumbo yao. Hatujai kusikia we bosi, umesikia kuna mchezaji amegomea Simba kwa ajili ya mshahara? Umemsikia? Umesikia sijui kambini kuna shida? Zile kelele ambazo umezizoea sijui fulani amegoma kurudi kwao kwa ajili ya mshahara, umeshawahi kuzisikia? Kwa sababu gani? Kuna mtu anapambana. Alafu pia pale Simba kuna utulivu. Kuna mtu anaitwa Ahmed Ally, kianzia yeye kwanza, nimeanzia chini. Yule ni msemaji wa Kafu sasa hivi. Yule sasa hivi ni msemaji wa Kafu. Hutamsikia akijibizana na mtu tangia amekuja Simba, sijawahi kusikia kakwaruzana na mtu. Kuna muda wanamuuliza maswali ya mitego, ya uchochezi, yeye anacheka tu, anawajibu vile mtu anavyokuuliza swali mjibu vile vile. Tulikuwa na watu yani akiulizwa swali anataka uulize swali analotaka yeye. Mwisho wa siku ndio wale unakuta tunajenga uhasama na watu, alafu mtu akigombana na watu anataka tununue ule ugomvi. Lakini huyu bwana kaja, kuna mwanadada anaitwa Babra. Hawa dada tuwape vyeo bwana. Amesemwa, amesakamwa, amenini. Umemsikia akijibisha mtu? Kimya mpaka tukasema madam vipi? Mbona amenyamaza? Madam vipi? Mbona anachezewa? Lakini mwisho wa siku yale wale wanaomsakama wote wanajijibu wenyewe. Mtu ameweka clip hii, anawekewa hii, zile clip zinagongana. Tunakuja kwa wazee wetu. Kuna mzee Treagaini, kuna mzee Magori, kuna Mwina Kaduguda, kuna mwingine nani huyu? Wakina Mulamu Ngambi, huyu mwenyekiti wetu huyu Mangungu. Yaani pale kuna utulivu. Simba imetulia. Na ninachoomba kingine sasa, baada ya kuona ule utulivu, wajibu wangu mimi kama shabiki ambao natakiwa mimi ninunue jezi nije kwa support timu uwanjani. Nunua jezi, support timu uwanjani. Unapokuja kusupport timu pale, mchezaji ambaye anapambana ndani pale, akigeuka nyuma jukwani, anaona nyeupe, nyekundu, anajihisi ana deni. Na mimi na nikija pale nikijaza uwanja, na hisi yani nisipokuja uwanjani kujaza uwanja najihisi na nini? Na deni. Kwa hiyo kila mtu anapotimiza wajibu wake inakuwa ni vizuri, kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia nichange hela ya kumlipa Okra hata robo mshahara siwezi. Lakini ili Okra au Chama au Kapombe alipwe, mimi nije uwanjani ninunue jezi. Mpaka hapa napokuambia mimi namiliki jezi zote, yani rangi zote, blue, nyekundu, nyeupe, na skafu na kapelo. Shaelewa, na bado navizia. Najua huu mzigo tayari hivi Tanzania inaelea elea angani. Huo ndo wajibu wangu mimi kama shabiki.
Bwana, hebu tumalizie sasa.
Naam.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje kuelekea Jumapili, hasa kwenye wale ambao wanaona da sisi na Yanga bwana, Yanga wanatufanyaga tu kitu kibaya?
Yani kwanza mashabiki niwaambie kitu. Simba au Yanga au timu yoyote, hamna timu yenye hatimiliki ya kushinda. Mpira uko hivyo. Hakuna timu yoyote duniani ambayo ina hati miliki ya kushinda.
Kama ipo haijaanzishwa bado. Ila ninachotaka kuambia ni hivi, hii mechi si ni wageni. Ila nawaomba, utamaduni wetu sisi ni kuja pale wanajeshi wetu wanapopambana, tunakuwa nyuma yao, waje uwanjani, tujaze uwanja, tuwadai wale wachezaji. Wakija uwanjani tukiwadai wachezaji, basi deni linakuwa kwa mchezaji. Lakini umekaa nyumbani unaangalia kwenye TV, alafu mwisho wa siku ukipata nafasi kwenye kipaza sauti namna hii unaanza kukashifu watu, kuwaponda watu, inakuwa sio sawa. Tuje uwanjani, tuombe Mungu, tutashinda hii game. Mimi ninavyojua, naamini tutashinda.
Bana, mimi nikushukuru sana, niwatakie kila laheri.
Hakuna neno, hakuna neno. Na nyie pia niwatakie kila laheri katika ufanyaji wenu wa kazi.
Amin, amin.
Napenda sana Ayoma, mmekuwa mkipambana na Simba, yani Simba anaenda ni wapi mko nayo, hata Angola, wapi Malawi kule mnaenda.
Amin.
Na waombea sasa hivi Yanga tapishana sana. Kuna mechi sita, kuna mechi tatu ugenini, Mechi tatu nyumbani.
Na mechi tatu.
Bado kuna robo fainali, kuna nusu, taenda mpaka fainali.
Wa mnyama mpaka fainali.
Na hiki chombo kinaenda kuonekana fainali hiki bwana.
Nakubali mwana.
Wana fainali afu naombea uwepo wewe. Kama fainali inapigiwa hata ni Tunisia au Morocco mzee, utajua kuongea Kiarabu.
Bana, tumalize hivyo. Shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amesafiri kutoka Tanga mpaka kuja Dar es Salaam, tayari wiki nzima yuko hapa kuhakikisha anakwenda kumshuhudia mnyama akipepetuana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Salia nasi.